Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na darsa ya kitabu cha Alwajiz fi Usul al-Fiqh cha al-Ustadh Dr. Wahbat Az-Zuhaili ambaye ni rais wa qism al-fiqh al-Islami, mkuu wa kitivo cha sheria za Kiislamu wa madhahibi na madhehebu yake fi jamiati, katika chuo kikuu cha Dimishq, Damascus, Syria. Tuko kwenye ukurasa wa 65 kama tulivyokumbushana, na leo tunasoma somo la shurutul qiyasi, masharti ya kutumia qiyasi katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Masharti ya kutumia qiyasi katika ujenzi wa sheria ya Kiislamu. Tumesema na tunakumbusha kwamba qiyasi maana yake nini? Qiyasi maana yake ni kulinganisha jambo ambalo halijatajwa na sheria kwa jambo ambalo tayari limetajwa na sheria ili kupata hukumu inayofanana. Kulinganisha jambo ambalo halijatajwa na sheria kwa jambo ambalo tayari limetajwa na sheria kwa ajili ya kupata hukumu inayofanana. Hiyo ndio nini sasa? Kiasi. Kwa hivyo mtu ambaye hajafahamu nini kiasi anaweza kuwa na mtazamo wake mwenyewe wa ajabu ajabu juu hicho kiasi, kwa sababu akitajua kiasi yeye anafikiri kitu chochote kile ambacho anaweza kufikiria kwenye kichwa chake. Lakini akiambiwa kwamba ni kulinganisha jambo ambalo halijatajwa hukumu na sheria kwa jambo ambalo tayari limeshatajwa na sheria katika hukumu inayofanana, basi hapa kidogo anaweza akafahamu kiasi ni kitu gani. Kwa sababu sheria, hakuna sheria duniani inatamka mambo yote. Hakuna sheria inaweza kutamka kila jambo likatamkwa, mpaka punje ya mtama ikidondoka gharama yake iwe shilingi ngapi, au mtu akiibiwa punje moja ya mtama alipwe shilingi ngapi. Sheria haiwezi kutamka mambo yote, lakini sheria itatamka mambo ya jumla. Ishakutamka mambo ya jumla, basi tena pale sasa nyie mtalinganisha yale ambayo yametamkwa na sheria na yale ambayo hayajatamkwa na sheria ili mpate hukumu inayofanana. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo utakuta kiasi kinakuwa na uwanja mpana. Lakini hata hivyo ukikiachia tu kila mmoja akafanya bila kuweka utaratibu, kinaweza kikakupa matokeo si mazuri. Sasa kila mtu akafananisha kila jambo kwa jambo lolote analotaka yeye. Kwa lazima uweke masharti maalum ya kuonesha kwamba hapa ndio utakuwa umekidhi vigezo vya nini? Vya qiyas. Sasa tunaangalia masharti leo. Shurutul qiyas, masharti ya qiyas. Yushtaratu, inashurutishwa fi kulli rukni min arkani alqiyas. Katika kila nguzo miongoni mwa nguzo za hiki qiyasi kuna masharti yake. Mengine ni muhimu sana kuyazingatia, mengine ni muhimu kiasi tu kwa sababu yanafahamika kwa haraka haraka na mtu yeyote anaweza kufahamu, kwa hivyo anakuwa hayana haja ya kutajwa sana. Lakini yale ambayo yanataka mazingatio atayatilia mkazo. Wa hiya al-aslu wal-far'u wa hukmu al-asli wal-illa. Na nazo nguzo za kiasi tunakumbushana ni zile nne: al-aslu wal-far'u wa hukmu al-asli wal-illa. Vitu vinne hivi ndio zile zile nguzo za nini? Za kiasi. Al-aslu, shina au asili, ndio ile sheria ambayo tayari imeshatajwa, jambo ambalo limeshatajiwa sheria yake, hukumu yake ishatajwa. Na far'i, tawi, ni lile jambo ambalo ndio tumelipata jipya sasa, halijatajiwa hukumu yake ya kisheria, tunataka tulilinganishe, ndio linaitwa tawi. Halafu hukumu asli ndio ile hukumu ya asili, tumeshaiona kwamba kule mwanzo ilitajwa hukumu ni kitu Ni kitu gani, kama ni haramu, kama ni halali, kama ni wajibu, kama ni sunna, faradhi au mandubu, imeshatajwa. Halafu ila ndo kile chanzo tunachoweza kusema ndo kilichowekwa kwa ajili ya hii sheria. Kwa hivyo tulinganishe baina hili jambo jipya na lile la zamani kwamba vinalingana katika chanzo au havilingani katika chanzo. Kwa hivyo yushtarat shurutu muayyana, yanashurutishwa masharti maalum likai yasiha alqiyasu, ili hicho kiasi kiwe sahihi, basi hayo masharti yanashurutishwa. Ataanza kuyataja baadhi yake. Ma yushtaratu fil asli, yanayoshurutishwa katika ule msingi tunaofanyia kiasi ni nini? Al-aslu, anatafsiri msingi, huwa mahallu al-hukmi alladhi warada bihi an-nassu au al-ijma. Piga mstari, huwa mahallu al-hukmi alladhi warada bihi an-nassu au al-ijma. Asili ni pale mahala pa hukumu ambayo imekuja kwenye dondoo au kwenye makubaliano ya wanazuoni. Ni pale mahala pa hukumu ambayo imekuja kwenye dondoo au makubaliano ya wanazuoni. Dondoo hapa ni Qur'ani au sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio dondoo, ndio nas. Nas manake ni Qur'ani au hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi. Kwa hivyo mahala ambapo imekuja hukumu yake katika Qur'ani au katika hadithi za Mtume au makubaliano ya wanavyuoni, wamekaa wanazuoni wakakubaliana kwa pamoja kwamba hapa ndio mahala pa hukumu yenyewe. Sasa hivi vitu vitatu ndio vinakuwa asili ya kufanya kiasi. Huwezi kufanya kiasi mpaka uwe ama una aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndio nasi hiyo. Hayo yote mawili yanaitwa nasi, A na B, au yawepo makubaliano ya wanazuoni juu ya jambo fulani. Sasa kutoka hapo ndo utizame jambo jingine ambalo halikutajwa kwenye aya au kwenye hadithi au kwenye hayo makubaliano ya wanazuoni. Sasa wewe ulinganishe sasa baina yake, ndio utapata hukumu. Atatolea na mifano. Yaani huwezi kufanya kiasi nje ya vitu vitatu hivi. Kiasi chako kitegemee aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au makubaliano ya wanawavyuoni. Moja katika haya matatu ndio yakusaidie kujenga hicho kiasi, ndio msingi wako, ndio foundation, ndio shina. Haitoki tu kwenye kichwa cha mtu kafanya kiasi kwa kichwa chake tu. Hicho kiasi cha mchuzi na supu chake yeye mwenyewe. Lazima atuambie kafanya kiasi kutoka kwenye aya ipi ya Qur'an au kwenye hadithi ipi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwenye makubaliano gani ya wanavyuoni. Hapo ndo ataambiwa amefanya nini? Amefanya kiasi. Waqad dhakara al-usuliyuna, na wametaja wanausuli shurutan lil-asli, masharti ya asli. Hiya fil waqi'i, masharti hayo katika hali halisi shurutul hukmi shurutul hukmi al-asli, ni masharti ya hukumu ya asili. Wala ajidu shurutan khasan, na mimi sijakuta masharti maalum bil asli asili, illa shartan wahidan, isipokuwa sharti moja tu yeye katika utafiti wake kaliona, wa huwa nalo ni hili, alla yakuna far'an li aslin akhar. Piga mstari, alla yakuna far'an li aslin akhar, lisije likawa tawi la msingi mwingine. Huwezi kufanya kiasi juu ya kiasi. Kiasi kinakuwa kimoja tu, umelinganisha kwa kulinganisha. Ndio yale maneno ya Kiswahili tunasema hivi, aliyeazima haazimi. Utaona kama yana utata, hayana utata. Aliyeazima haazimi maana yake nini? Wewe umekwenda kuazima baskeli kwa sababu huna baskeli, unataka uende safari, alafu ushazimwa wewe tena, anatokea mtu mwingine naye anataka kuazima baskeli hiyo uliyoazima wewe kwa mtu mwingine. Kwani wewe yako mpaka umpe mwingine? Ndio maana nasema baskeli si yangu, siwezi kukuazima mimi mwenyewe nimeazima. Aliyeazima haazimi. Utaona kama kidogo imekaa ngumu hii sentence, lakini manake kitu cha watu wewe umeazima utumie tena, alafu wewe unakwenda kumwazima mwingine kwa dhamana gani? Wewe mwenyewe umeaminiwa na kikiharibika mgogoro, halafu wewe unakwenda kumwazima mtu mwingine akikiharibu. Ndio mimi namkumbuka Mungu amrehemu babangu, akija na kitu nyumbani kama kwenye boksi nini, akifika anamwambia mama, huu mzigo wa watu amana.
Nimepewa niuweke mwenyewe, nakuja kesho kuchukua. Kwa sababu majumbani mwetu sisi tunajuana tabia zetu sisi. Ikisha kuja boksi kaleta baba, mtu wa kwanza kulifungua mama, watakayefuata watoto. Katika kufungua tena haijulikani kuna namna gani, mara tatia hivi, mara hivi, mara kavunja, mara kaharibu kitu cha watu. Kwa hivyo anatoa taarifa mapema, huu mzigo wa watu nimepewa maana mwenyewe asubuhi, kesho anakuja kuchukua. Basi tena unakaa kule kazini kutumbulia macho, mna nini mle? Mnaanza kuleta picha, mna nini mle? Mnaanza kufikiria labda biskuti, labda betri, labda redio. Hayo mawazo yenu nyie sasa, lakini hamthubutu kufungua tena mzigo kutokana na kauli ile. Sasa kiasi, wewe mwenyewe umefanya kiasi, halafu tena kile kiasi chako kikafanyiwe tena kiasi, haiwezekani. Aliazima hazimi. Tumefahamiana vizuri hapo? Au mfano mwingine, wewe umealikwa harusi, halafu na wewe unachukua mtu, mualikwa haaliki. Si yule mwazima hazimi, na huyu mwalikwa haaliki. Umealikwa wewe, usimwalike mtu mpaka uambiwe tunakualika wewe, na unaweza ukaja na mtu mmoja mwingine. Hiyo ni ruhusa sasa umepewa. Lakini wewe umealikwa tena, twenze tukale chako, watu wakale. Uhuni tu kufanyana. Na ndio Waswahili tulivyo, wakikuona kwani unakwenda wapi mwenzangu? Ijumaa ibada ya sala, umealikwa mahala, hutaki kunichukua, ugomvi. Eh bwana, nimealikwa mie tu. Ilikuwaje ukaalikwa wewe tu? Ehe. Jamani, kwani na wewe huwezi kualikwa mimi kama sijaalikwa? Kafurahi dachi anayejua habari hii ni yena albahri, wanacheka. Tunazungumzia desturi, hatukusudii kumsema mtu, na tunafundisha somo vile vile. Msije, najua watu wa mjini, najua mara mtatafsiri pale Sheikh Msabah anampiga kijembe mtu fulani. Mimi sipigi kijembe wala kisu wala kinini, anazungumza tu katika kufahamisha kuwa kuna mambo yanaishia mahala pamoja, hayawezi kusogea mahala pengine. Sababu mwalikwa haliki. Sasa ikishakuwa hivyo ndivyo basi kiasi kisije tena kikawa nacho vile vile ni tawi la kiasi kingine. Kiwe hapo hapo. Lianna almantiqa yaqdi, kwa sababu mantiki tunaweza kusema akili, mfumo wa akili. Mantiki ni mfumo wa akili inavyofanya kazi, ndio mantiki, logic, mfumo wa kazi za akili. Na hili ni somo maalum tumependekeza wakati fulani tusomeshe hapa vile vile. Tutizame tutakavyokwenda, lakini sijui kama tutapata huo muda, maana naona kila tukisonga mbele panaingia vitabu kila kimoja kizito kuliko mwenza. Kesho tuna kitabu gani? Min hayati. Vile vina mvuto kwa watu wengi, kwa hivyo ukiwaambia tupunguze vile mtakuwa kuna mgogoro mwingine, kwa ni burudani vile. Haya, twendeni. Ai, burudani njema si haba. Lianna almantiqa, kwa sababu mfumo wa utendaji kazi wa akili yaqdi, unahukumu bilqiyasi ala al-asli al-asasi, kufanya kiasi katika msingi ule wa mwanzo wa awali, sio tena wa pili yake. Usichukue msingi wa pili, chukua msingi wa mwanzo. Hata kama unajenga ghorofa we, ghorofa zote zinazokwenda juu zinakadiriwa kwa msingi ule ule wa chini uliobeba. Foundation yako kama itaruhusu ghorofa, utapandisha ghorofa, na hairuhusu huwezi kupandisha nini? Ghorofa. Ndio maana Dar es Salaam pale ilitokea matatizo makubwa sana kipindi fulani, kuna baadhi ya maghorofa yakaamuliwa yavunjwe, kwa sababu tena ni mjini kabisa, inapigwa foundation ya ghorofa mbili, mtu anapeleka nne. Unajua maana yake hiyo? Ni hatari, kwa sababu foundation yako uliyopiga haina uwezo wa kubeba hizo ghorofa nne. Kwa hivyo ghorofa zilizokaa juu zile mbili zinayumba wakati wote, zikaanguka, na zikianguka katikati ya mji na harakati za mji zilivyo, na hasa ikitokea kuwa ni mchana, janga lake unafikiri litakuwa dogo? Zamani sisi ukibeba mzigo unatazamwa na umri wako, unaweza kubeba mzigo na ule mwili wako jinsi ulivyo. Ubebeshwi tu gunia hivi, ndoo, kapu, mpaka utizamwe kama unakiweza hichi kitu. Na wakati mwingine unachuchumaa, alafu unawekewa kitu, unashikiwa, unanyanyuka juu, alafu unakamata, hebu tembea hatua mbili, ukionekana tu mawenge mawenge, unaambiwa huu mzigo huuwezi. Sasa huwezi kupakia tu. Kwa hivyo ile foundation yako haiwezi kupakia viasi viwili, kiasi ni kimoja tu. Kwa kila foundation moja na kiasi ni hiki kimoja. Ukitaka kiasi kingine, foundation itabidi iwe Nyingine. Kwanza ukitizama vizuri sheria ya kiasi si sheria yenye nguvu kama ilivyo nasi, kama ilivyo aya na hadithi. Sasa tena wewe ukianza kiasi unapakia juu ya kiasi, unapakia juu ya kiasi, mwisho utazalisha madude mengi sana kwa msingi wako huo huo mmoja tu. Itakuwa unaizidi hata aya ya Qur'ani na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mwisho itakuwa dini inakwenda kwa mawazo ya watu. Na haya ndio yanawafanya wanaokataa kiasi wapige kelele. Kwa sababu ukiufungulia mlango wa kiasi ataingia mbu, ataingia nyuki, ataingia nzi, kila mmoja ataingia kwa mlango huo. Haya, tusogee mbele. Kwa hivyo iwe namna hiyo. Lal far', sio tawi almutakhadhi aslan, lililofanywa kuwa ni asili. Tawi haliwezi tena kubeba. Ndio shina ndo lile lile, hata ukaenda kwenye mti, huo mti wako hata ukaenda juu vipi ukazaa matunda kiasi gani, lakini yote hayo yatakuwa yanatokana na shina lile lile moja na mizizi ile ile inayofyonza maji. Sio tawi limezaa tawi na tawi likazaa tawi ukafikiri kwamba yale matawi ndio hasa yanayozalisha. Kinachozalisha ni ule ule lile lile shina moja. Fala yasihu, basi anakwenda kwenye mifano. Kwa hivyo haiwi sahihi. Mathalan, kwa mfano qiyasu safarjali, kulipima safarjali ala tufahi, juu ya tufahi. Na tumeshasema katika darasa iliyopita safarjali ni nini na tufahi ni nini. Lakini kama mtu hatalii na hazingatii, ananitumbulia mijicho sasa hivi hapa, anataka kujua safarjali ndo nini, tufahi ndo nini. Na tushasema huko nyuma, tena tulichukua muda mrefu kuyafafanua nini safarjali na nini tufahi. Lakini tayari mtu sasa hivi ashampotea. Mimi nilifundisha nakumbuka kwamba nilisema hivyo. Wewe ulikuwa huna kazi yoyote ya kusema, umetumia masikio tu kunisikiliza, ushasahau. Mimi nilotumia mdomo wangu na masikio na macho kuangalia na kukuangalia wewe, nyinyi ni wengi, sijasahau. Wewe ushasahau safarjal ni nini na tufah ni nini. Fi tahrimi riba alfadli, katika kuharamisha ile riba ya ziada ya nyongeza. Likauni kulli minhuma mat'uman, kwa kila mmoja katika hivyo ni vyakula. Ilman, kwa kujua bi anna tufaha, kwamba apple lenyewe maqisun ala tamri, nalo limefanywa kiasi juu ya tende almadhkur iliyotajwa fi nafsi alhadithi nabawi, katika dondoo hadithi ya Mtume, dali ala tahrimi alasnafi sita, ilionyesha uharamu wa yale mambo sita kule tuliyoyataja. Kwa sababu Mtume salam hakulitaja apple ndo tufah. Tufah kwa Kiarabu ni apple, hakulitaja yeye, kataja tende kwa sababu ndio matumizi makubwa ya eneo aliyokaa yeye Arabuni. Hakukuwa na matumizi makubwa ya maapple. Maapple yanatumika katika baadhi ya nchi za Kiarabu kama Misri, Iraki, Syria, kwa sababu zile Arabuni zenye baridi na ardhi ya udongo, kule maapple yanapatikana. Lakini huku Arabuni ya joto na ardhi ya mchanga, huku ni tende zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo Mtume sallam akazungumza tende, hakuzungumza apple. Lakini matumizi ya tende na matumizi ya apple yanakaribia kufanana, kwa sababu si chakula cha kushiba, ni chakula cha burudani, ni kitu kinacholiwa pamoja na vitu vyengine, kama fruti nyingine yote, kama papai, ndizi mbivu hizi, embe. Kwa hivyo sasa apple nalo litakisiwa juu ya nini? Juu ya tende katika sheria. Alafu tena na mambo mengine yatakayokwenda mbele. Sasa hata usije ukalichukua apple ukalifanyia kiasi juu ya kitu chengine na pera ukalifanyia kwa apple, hakuna haja, urudi kule kule kwenye tende tu, kwa sababu ndio msingi. Wala yasihu wala yasihi qiyasu ad-durrati ala al-urz, kupima mahindi kwa mpunga. Dhurra ni mahindi, ndo sembe sasa ile. Maana mahindi unga wake ni nini? Ndo sembe, dona. Ukapima kwa mpunga, hakuna haja ya kufanya kiasi hicho, kwa sababu Mtume salam pia hakuzungumzia mpunga, kazungumzia ngano, na ndio chakula kikuu kilichokuwa kinaliwa wakati ule ni ngano, mikate na namna nyingine ya mapishi ya ngano. Kwa hiyo tulizungumzia ngano, watu wakasema na mpunga nao unafanana na nini? Na ngano katika matumizi, wakauunganisha. Sasa tena wewe usije ukachukua mahindi ukaunganisha na mpunga, kwa sababu mpunga wenyewe nao ndo umealikwa kwenye ile shughuli. Sasa usije ukakualika mpunga. Wewe nenda moja kwa moja fananisha mahindi na ngano, kwa sababu ngano ndo msingi uliotajwa. Hapa tunakuja kuvutana kidogo na hawa Wenzetu hawa masoksi hawa jamani. Na leo yuko mmoja hapa kaingia kwenye masoksi, lakini kavaa nafikiri kwa dharura tu yeye. Sasa hatujui kama kashaingia masoksi kwa mtazamo au masoksi kwa dharura. Sio wewe bwana, wewe unavaa siku mbili tatu ni masoksi, hatuna tatizo. Hata wakija masoksi sisi hatuwafukuzi, sio Waislamu wenzetu bwana msikitini hapa. Hatufukuzi mtu sisi, lakini tunazungumzia zile hoja. Wao wametushambulia na sisi hatuwaachi. Tumefahamiana eh? Hivi hivi tutabanana hapa hapa mpaka kutakucha. Wao wanasema kwamba hawataki kiasi, hataki kulinganisha mambo. Siku moja nikamuuliza mtu, nyinyi zakatul fitri mnatoa nini? Kisa tunatoa mchele. Hati dalil, nipe hoja wapi Mtume salam katoa mchele kwenye zakatul fitri au kasema toeni mchele? Angalau kasema wapi? Au kwamba ulitolewa mchele halafu yakaridhika. Moja katika matatu kwenye hadithi, ama iwe kauli yake au kitendo chake au kimetendwa na mwingine akaridhika. Thibitisha katika moja ya matatu, wapi katoa yeye mchele, au wapi kasema toeni mchele, au wapi umetolewa mchele yeye mwenyewe akaridhika. Nitolee dalili hadithi sahihi kabisa, niletee. Mpaka leo sijamuona, hana pa kwenda. Sasa mchele ni kitu gani? Si unalinganishwa na ngano? Kwani ngano ni nini? Si chakula kikuu kwa watu wa jamii fulani, wao ni chakula kikuu cha kila siku. Sisi kwetu ngano si chakula kikuu. Sisi ngano kwetu mpaka ufanywe unga uje ufanywe mkate, sio chakula kikuu. Kuna watu huku vijijini anaweza kamaliza miezi hajala ngano. Asubuhi kapiga muhogo, ndizi mbichi, sheli sheli. Tumefahamiana? Kala wali, kala ugali, muhogo, lakini ngano hana. Kwa hiyo kwetu sisi ngano matumizi yake si makubwa. Sisi matumizi makubwa ni nini? Mchele. Na kuna sehemu nyingine Tanzania hii, achilia mbali duniani au Afrika, hata huo mchele si matumizi makubwa, ni sembe tu. Kuna sehemu ukifika 12 asubuhi panasokotwa sembe, 12 asubuhi sembe la moto linakuja. Na kuna maeneo mengine tumekaa sisi kama Kigoma ni ugali wa muhogo. 12 asubuhi ugali wa muhogo kwa chukuchuku ya migebuka, samaki hao wale Kitanganyika. Piga. Sasa ngano iko wapi? Hasa huyu zakatul fitri atoe nini? Akitoa mchele kwa hoja gani? So mlinganisho wa chakula kikuu. Kuna sehemu chakula kikuu ni mtama, kuna sehemu chakula kikuu ni dengu. Kwa hivyo utakwenda kwa kulinganisha na mazingira yalivyo. Hicho ndo kiasi. Tumefahamiana? Ukikikataa utaukwamisha ulimwengu usifanye kazi sawa sawa katika sheria ya dini. Utaleta tabu, utalazimisha sasa Uarabu ndo uwe Uislamu. Si hatukatai, Uislamu umeanzia Arabuni na Waarabu wana heshima zao kubwa, lakini si Waislamu wote Waarabu, na hata si Waarabu wote Waislamu. Wako baadhi ya Waarabu si Waislamu vile vile. Lebanoni kuna Waarabu si Waislamu, Syria wako si Waislamu, hata Misri wako si Waislamu na nchi nyingine. Lakini yote tisa, ukichukua Waislamu wasiokuwa Waarabu duniani ukawaweka upande mmoja, alafu ukachukua na Waarabu wote hata wasiokuwa Waislamu ukaweka upande wa pili, basi hao Waislamu wasiokuwa Waarabu ni wengi kuliko Waarabu wote. Sababu hii dini ni dini ya dunia nzima, si dini ya jamii moja. Hasa vipi mtakwenda na vigezo vya jamii moja tu katika dini yote hii? Haiwezekani. Tumefahamiana? Haiwezekani. Ndio maana utakuja mwisho utasema Mtume hajavaa kofia, alivaa kilemba. Haya, duniani Waislamu wangapi wanaovaa vilemba na Waislamu wangapi wanaovaa kofia? Nenda kwenye takwimu utaona mambo kinyume nyume kabisa na unavyofikiria. Kwa hivyo la msingi ni kufunika kichwa, ndio itakayokuwa sunna, sio kilemba. Haya, turudi.
Hatuyakatai yote hayo, lakini yatizamwe katika mtazamo mpana zaidi. Kwa hivyo huwezi kupima mahindi juu ya mpunga fi tahaquqi riba, katika fanikio hilo la kuzidiana, fi bai'i dhurrati, katika kuuza mahindi bidhurrati, kwa mahindi mutafadhilaini yakizidiana, ilman, kwa kujua bi anna al-urza, kwamba mpunga wenyewe maqisun ala al-burri, umefanywa kiasi kwenye nini? Kwenye ngano. Kwa hivyo sheria hasa ilizungumzia ngano, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ikuzungumzia mpunga, imezungumzia nini? Ngano. Kwa hivyo foundation yetu ni ngano, kila kitu kilinganishwe na nini? Na ngano. Alladhi warada fihi nasu nabawi, ambayo imekuja katika dondoo la Mtume sallallahu alayhi wasallam, bitahrimi tafadhuli fihi, kwa kuharamisha kuzidiana ndani yake. Bijami ya tu'mi, kwa kikusanyo cha kuwa ni lishe, fi kulli minha, katika yote, inda Shafiia, kwa watu wa Mashafi, au alquti, au kuwa ni chakula kikuu, walidikhari, na kuweka akiba, inda almalikia, kwa watu wa Maliki, au alkaili, au kwa sababu ya ujazo, inda alhanafia wal hanabila, kwa mahanafi na mahambali. Wametofautiana juu ya kwamba chanzo cha sheria ni nini, kwamba hivi vyote ni chakula, au kwa kuwa hivi vyote vinaweza vikapimwa, au kwa hivi vyote vinaweza vikakaa akiba visiharibike. Haya ni mambo ambayo ukienda ndani kwenye fiqh huko utayakuta yanavutanuka na tofauti tofauti zao, lakini la msingi hayo ndio mambo yaliyokuwa yamezungumzwa. Fabirghmi min ittihadi al-illa, basi pamoja na kuungana kwa chanzo baina al-asli thani, baina asili ya pili wal mutakhadhi aslan, iliyofanywa asili, la yajuzu al-qiyas, yajuzu qiyasi lanu tatwilun bila faida, kwa sababu itakuwa ni kurefusha jambo kusikokuwa na faida yote. Turudi kwenye foundation, tusipime kwenye matawi au kwenye mambo mengine yoyote. Wala yastati'u, wala hawezi mtu qiyas alwudhu'i, kupima udhu, ala tayammum, kwa tayammum, bijami anna kulla minhuma tahara, kwamba vyote viwili ni kujitoharisha. Kiasi ya tayammum na udhu haipo, kwa sababu udhu ndo msingi, tayammum ni mbadala. Falam tajidu ma'an fatayammamu, kwa hivyo tayammum inakuja baada ya kushindikana udhu, kwa kukosekana maji au mtu kutoruhusiwa kutumia maji, au kuwa maji yaliyopo yanahitajika kwa jambo kubwa zaidi kuliko udhu, kama vile kunywa. Mkitilia udhu mtapata kiu sana, mtakuwa hamna maji ya kunywa na safari yenu ndefu. Kwa hiyo mtayazuia maji yale yasitiliwe udhu ili yabaki kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunywa, kwa sababu kunywa hakuna mbadala. Udhu una mbadala, utatayamam. Kiu mbadala wake nini? Utaramba upepo. Hakuna mbadala wa kiu. Kiu haina mbadala. Kiu dawa yake ni maji tu, no way. Hata umande uramberambe afadhali kidogo, kwa sababu umande nao ni hatua fulani ya maji, hakuna mibadala mengine. Kwa hivyo na maana maji kwa ajili ya kunywa yatabidi yahifadhiwe, tutatayamam. Kama mkupata maji au maji hayatoshi au mnahitaji kwa jambo la msingi zaidi, mtaingia kutayamam. Kwa hivyo msingi ni kutia udhu, lakini ikishindikana kwa namna yote mnakwenda kwenye kutayamam. Sasa kutayamam tena hakuwezi kufanywa ndio hoja ya kulinganisha kwenye udhu. Sasa udhu ndo msingi, ndio baba. Haya, lishtirati niyati fihima, kwa kushurutisha nia ndani yake. Ilman bi anna shirata niyati fi tayammum, kwa kujua kwa kushurutisha nia katika tayammum bil qiyasi ala salati, kwa kiasi cha sala, bijami kauni kulli munua ibada, kwamba kila mmoja katika hayo ni ibada. La yasihu alqiyas alawwal, qiyas mwanzo haifai, li mukhalafati lilqiyasi athani, kwa sababu ya kwenda kinyume na kiasi cha pili, fil illa, katika illa, lianna alillata fil awwal at-tahara wal illa fi thani al-ibada, illa ya kwanza tahara na illa pili ni ibada. Ndio, kwa sababu katika udhu unajitoharisha, katika tayammum hujitoharishi, unatafuta uhalali wa kuabudu tu. Kwani ingekuwa una uchafu kwenye mkono, ukitayamam unaondoa vipi? Ukitia udhu mkononi kama pana rangi pana nini, sitaondoka. Ukitayamam unaiondoa vipi? Tayammum haisafishi. Maana tayammum unapiga mikono kwenye mchanga wenye vumbi, unapangusa uso, alafu unapiga mkono unapangusa mikono yako, wengine mpaka kwenye vifundo, wengine mpaka kwenye viganja. Tayammum ni itifaki tu ya kuabudu, kwamba mimi naingia kwenye ibada, kwa hivyo najiweka tayari kuingia kwenye ibada, lakini si kwamba inakusafisha kitu. Tayammum haikusafisha kitu, tofauti na kutumia mawe au tishu wakati wa kujisaidia, ile inakusafisha, lakini tayammum haisafishi kitu chochote, ni itifaki ya ibada tu. Tumefahamiana? Udhu ni pamoja na itifaki ya ibada, lakini inakusafisha.
Na ndio maana utaona fundi kama kapiga piga plasta nini, alafu baadaye anakwenda anakosha viungo vyake, utafikiri anatia udhu. Ananawa nawa kwa sababu pale hakusudii udhu, lakini anakusudia kujisafisha. Kwa hivyo udhu unafanya kazi ya ibada na kazi ya usafi, lakini tayammum haifanyi kazi ya usafi, inafanya kazi moja tu ya ibada. Kwa hivyo kile ni kibali tu, si leseni. Tumewahi kusema siku moja jambo hili, udhu ni leseni, tayammum ni kibali. Ngoja nikupe mfano. Kama mtu amefungua duka, si anakuwa na leseni na anailipia mwaka mzima, hii ni leseni. Lakini kwa mfano kumekuwa na sikukuu au sherehe Mnazi Mmoja au Maisara au viwanja vingine vyote, akaomba kibali cha kufungua banda, kwani ile ni leseni? Tena anaweza akapewa kwa siku 7 tu, baada ya siku 7 akionekana kabaki pale, anaambiwa vipi? Ehe, vipi bwana, kibali kimekwisha. So, kibali ni kitu kinachotumika kwa muda tu, kwa mazingira fulani, alafu basi hakifanyi kazi. Lakini leseni ni ile ambayo inakupa muda mrefu na uhuru wa kujifanyia lile jambo lako. Udhu ni leseni, tayamam ni kibali. Tumefahamiana? Kibali hakiwezi kuzidi nini? Leseni. Leseni itakuwa ndio yenye nguvu. Kwa hivyo udhu una nguvu kuliko kutayamam, na kwa hivyo hatuwezi kulinganisha udhu na tayamam. Tayamam ilinganishwa na udhu kwa sababu ndio kibali. Tumefahamiana? Mjadala huu unakuja mrefu wakati mwingine mpaka katika sala ya safari, mjadala kwamba kwani asli ya sala ni rakaa 2 au rakaa 4. Wale wanaosema asili ya sala ni rakaa 2 wanaruhusu msafiri kumsalisha mwenyeji. Wale wanaosema hapana, rakaa 2 sio asili, asili rakaa 4, kwa hivyo msafiri asimsalishe mwenyeji. Unaona mjadala unakuja kwa sababu ile asili ya sheria hasa asili yake ni rakaa 2 au rakaa 4. Lina mjadala nalo hilo, usilione jepesi sana. Lina mjadala mkubwa. Na ndio maana ile kusema kwamba mtu ikiwa yeye ni msafiri, je, asalishe Ijumaa? Kwa mfano ndo shekhe amefika mahala lakini kapokewa anapita pale siku moja siku mbili, imeangukia Ijumaa, yeye msafiri. Lakini shekhe mkubwa, karibu shekhe, asalishe Ijumaa au asalishe mwenyeji? Hutuba ile si tatizo. Sasa akapanda yule shekhe mgeni akatoa hutuba kamaliza, kuswalisha. Kwa sababu yeye huyu hana wajibu kuswali Ijumaa kwa sababu ni msafiri. Wenyeji ndio ni wajibu. Je, shekhe anaweza akasalishe Ijumaa au asalishe mwenyeji? Yeye atoe hutuba tu. Lina mjadala kwenye vitabu vya fiqh. Kwa sababu kutazama asili ni nini na far'i ni nini. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Tusonge mbele tuyaone haya. Wa ikhtilafu al-illati yubtilu al-qiyas al-awwal, na tofauti za illa zinabatilisha kiasi cha kwanza, li adami tawafuri al-maana, kwa sababu ya kutokutimia maana al-jami iliyokusanya baina al-asli al-mansusi alayhi, baina asili iliyodondolewa, wa huwa sala na kusali, wa baina al-far'i alladhi huwa al-wudu, ambao ni wudu. Fa yabtulu al-qiyas li adami tawafuri ahadi arkani wa huwa al-illa, itakuwa moja nguzo zake hajapatikana ambacho ni chanzo. Kwa hivyo ina maana ikiwa vyanzo viko tofauti huwezi kufanya kiasi juu ya kitu chingine. Fa in i'tubirat al-illatu bayna al-wudu' wa tayammum wa salati muttahidatun wa hiya al-ibada kana al-qiyasu tatwilan bila faida kama fi al-mithal riba al-mutaqaddim. Mithali riba al-mutaqaddimain. Ikiwa patazingatiwa kuwa chanzo baina ya udhu na kutayamam na sala vyote vitatu muttahida vimeungana, wa hiya al-ibada, nako ni kufanya ibada, kana alqiyasu qiyasi kitakuwa tatwilan kurefusha bila faida pasina faida, kama fi mithali riba almutaqaddimain, kama mifano miwili ya riba kule iliyotangulia. Yaani ukisema sala ni ibada, udhu ni ibada, kutayamam ni ibada, kwa hivyo vyote tuvifanyie kiasi pamoja, basi na saumu ibada, na zaka ibada, na hija ibada, na kuoa ibada, vyote sasa vitafanywa kiasi pamoja vipi? Tunarefusha mambo, kila kitu kiende kwa kinacholingana na mwenzake, vinginevyo mambo yote yatakuwa ibada. Na ni kweli mambo yote ni ibada, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Lakini ikiwa hivyo ndivyo, basi ndio lazima tuyalinganishe yote tu, kwa sababu yote imeitwa ibada. Kila ibada ina mtindo wake na namna yake, na ichukue taratibu zake. Shurutu hukmi al-asli, masharti ya hukmu sasa. La da'iya lilqawli annahu yushtaratu fi hukmi al-asli an yakuna hukman shar'iyyan thabitan binas. Hakuna mahitaji ya kusema kwamba inashurutishwa katika hukumu ya asili iwe ni hukumu ya kisheria iliyothibiti kwa dondoo au bilijmai au kwa makubaliano ya wanazuoni. Na tumesema dondoo ni hadithi, aya au hadithi.
Lianana natakallam fi alqiyas shar'i, kwa sababu mazungumzo yetu sisi tunazungumzia kiasi cha sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba hatuwezi kufanya kiasi katika mambo ya kidunia hapa. Hapa tunazungumzia mambo ya sheria ya dini ya Kiislamu. Wala yakuna thabitan ghaira mansukhin, wala kwamba lazima hiyo imethibiti haijafutwa. Lianna idha kana hukmu al-asli mansukhan, kwa sababu hukumu ya asli ikiwa imefutwa, fala yumkinu tahdiyatu, haiwezekani kuivusha, wa naqluhu, na kuihamisha, ila al-far'i, kwenda kwenye tawi, wa binai hukmu al-far'i alayhi, na kujengea hukumu ya tawi juu yake, lintihai salahiyati, kwa kukoma kufaa kwake, lilamali bi, kufanywa kazi. Bila shaka yote ikiwa ni mansukh, huwezi kufanya kiasi kwenye kitu mansukh, kwa sababu sheria haifanyiwi kazi tena. Sasa wewe utaifanyia kiasi vipi? Kisichofanyiwa kazi hakifanyiwi nini? Kiasi. Ni kama kitu kishaoza tena unapika nini? Kilichooza kipikwi, ndo kishaoza. Ukimwona mtu anakipika ujue bado hakijaoza hicho. Unadhani tu kimeoza kwa sababu labda kina harufu, lakini kitu kama kishaoza kinatoa mafunza, nani tena kwenda kupika? Labda yeye anataka kupika gongo, ndio anaweza akachukua papai lishatoa mafunza akaenda kalipika. Hilo jambo jingine. Lakini kwa mapishi hasa ya kawaida, kitu kilichooza hakina mapishi tena. Kwa hivyo na kama sheria ni mansukhi, ishafutwa tena, kiasi cha nini? Haifanyiwi kiasi. Tumefahamiana. Wa inma shurutu almu'tabara fi hukm al-asli arba, lakini masharti yanayozingatiwa katika hukumu ya asili ni haya manne. Sasa tuyatazame. Hayo ndio ya kuzingatia katika ile asili, yani ile dondoo yenyewe ya mwanzo tunaokwenda kuishika. Aya tunataka kuifanyia kiasi, hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunataka kuifanyia kiasi, au ijma'i, makubaliano na wanazuoni tunataka kuyafanyia kiasi. Yanatakiwa yawe yametimiza vigezo gani? Ndio hivi vinne. Cha kwanza, alla yakuna hukmu al-asli mukhtasan bihi, isiwe hukumu ile ni makhsusi binasin akhar, kwa dondoo jingine, yadullu ala ikhtisasi, inaonyesha umakhsusi wake, wa tafarrudihi bihi, na kuwa peke yake kwa jambo hilo. Lianna muktadha alqiyasi, kwa sababu hukumu la qiyasi tahdiyatu hukmi alasli, ni kuivusha hukumu ya asili alfar'i kuja kwenye tawi. Fa idha thabata, itakapothibitika anna alhukma khasun bihadha, kwamba hukmu ni makhsusi kwa hadha alasli, asli hii, fala tumkinu tahdiyatu, haitowezekana kuivusha. Mithlu alahkami alkhassati birrasuli, kwa mfano hukumu zilizomhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake hazifanyiwi kiasi, kwa sababu hizi zimefungwa. Mtume sallam kaoa zaidi ya wake wanne, lakini hayo ni makhsusi kwake, khalisatan laka min dunil mu'minina. Sasa ikishakuwa kwake ni makhsusi, wewe huwezi kufanya kiasi, sababu ni special kwa Mtume sallallahu alaihi. Kafunga saumul wisali daku moja tu, anafunga kwa daku tu, daku mpaka daku, sio daku ile ya Kihindi. Ile daku ya Kihindi ni jambazi, na chaku ni kisu. Chaku or daku, daku or chaku, eh? Jambazi na kisu, kisu na jambazi. Kihindi daku ni jambazi. Kwetu sisi daku ni chakula cha mapema kabla ya kuingia alfajiri kwa ajili ya kufunga. Umeona lugha zinavyo gongana? Hasa Mtume salam saa 10 alfajiri kala, halafu hakula tena mpaka 10 alfajiri ya siku iliyofuata. Yaani magharibi inapita hivi vikavu kavu. Mimi nilishafanya. Si zaidi, ni zaidi ya mara moja nimefanya. Lakini kwa sababu ya dawa, si kwa sababu ya sunna. Kwa sababu wanakubali madaktari kama una cholesterol, yani una mafuta mengi ndani ya damu, uwe na siku katika kila mwezi uchague siku moja mbili upige hiyo. Piga saa 10 za usiku na kunywa na maji mengi, huli tena mpaka 10 usiku. Alafu siku inayofuata usifanye, pumzika, kula kama kawaida. Nenda hivi kiasi wiki, piga tena. Mafuta yanakatika kwa nguvu sana kwa ile njaa ndani ya mwili. Lakini ukiwa kimbaumbau, mwiko wa pilau usipige, utafanya vidonda bure ndugu yangu. Mpaka uwe na mafuta ndani ya mwili ya kutosha. Sasa unataka uyakaushe kama kibonge kile kule kilichokaa na rasta kule, kile kinaweza kikapiga ile. Bonge mwenzangu na huyu mwingine bonge huyu aliyowekea huku alivaa miwani anacheka cheka. Sisi tupige, ukiona siku moja unaweza piga hiyo, zungusha hiyo. Lakini kwa ajili ya afya, sio kwa ajili ya ibada, eh? Inakata mafuta. Ni kukata mafuta. Ndio saumu uliosali. Mtume kwake ilikuwa ni ibada. Na kawakataza watu. Sasa msifanye. Daku mpaka daku. Umefahamu daku mpaka daku? Akipiga saa 10 za usiku mpaka 10. Huwezi.
Huwezi kufanya chochote. Na wewe albahari inakufaa hiyo, itakusaidia. Utapunguza yale mambo yako ya kihuni huni yale. Dachi usipige bwana, dachi umekauka sana wewe, haufai kupiga hiyo. Hiyo alwisal. Sasa hiyo ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi. Kwetu sisi mpaka itakapotokea kuna sababu za kiafya, lakini si ibada, ni kwa ajili ya tiba. Tumefahamiana eh? Na wanasema hata kama mna kitu cha sumu kinaweza kufanya kutoka haraka. Haya, hiyo hususia za Mtume sallallahu alaihi wasallam imefahamika. Mithlu ahkam al-khassa bir rasul sallam, kama mfano hukumu mahsusa Mtume sallam, kaibahati saumi al-wisal, ndio hiyo hapo, kama kuhalalisha funga ya kuunga, hiyo inaitwa funga ya kuunga, maana daku mpaka daku, wisal ndio kuunga huko, unaunga daku alafu inaitwa pasi ndefu hiyo, kutoka kwa goalkeeper mpaka kwa goalkeeper. Bonge la pasi eh? Pasi ndefu hiyo, kapiga ndefu, anasema ah, jamaa leo mimi napiga ndefu, napiga ndefu, maana anakaa na njaa muda mrefu. Wahalu tazawuji, na uhalali wa kuoa bi akthari min arbaa, kwa zaidi ya wanne. Ili la Mtume sallallahu alaihi peke yake, halifanyiwi kiasi. Kusema na mimi naoa wanane, naoa tisa. Kuna mmoja alisema bwana, inafaa Muislamu kuoa tisa kwa wakati mmoja, wote tisa wake. Hoja yako nini? Hati dalili. Akasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna, kafanya hivi mathna wawili, wa thulatha 2 na 3 ngapi? 5, wa rubaa wa 4, 5 na 4 ngapi? 9. So mathna wawili, wa thulatha watatu, wa rubaa wanne, 2 na 3 5, 5 na 4 9. Isema inafaa kuoa wake tisa. Alibabaisha watu kweli kwa kihoja hicho. Nikakutana naye mimi katika wale watu jamaa zetu warakataini, wanaitwa watu warakataini, ndio wamefungua mlango namna hiyo. Basi akaileta hiyo hoja, watu wamekaa wananisikiliza, huyu atasema nini? Nikamwambia wewe inaonekana una tatizo kidogo la lugha, tena sio ya Kiarabu, hata ya Kiswahili. Kwani unaniambia hivyo? Nikamwambia mathna, nini tofauti ya mathna na ithnain katika lugha ya Kiarabu? Ni kusema fankihu ma taba lakum minan nisa'i ithnataini wa thalatha wa arbaa. Hakusema hivyo, kasema mathna wa thulatha wa rubaa. Tofauti ya ithnataini na mathna na thalatha na thulatha na arbaa na rubaa, nini tofauti zake katika lugha ya Kiarabu? Alikuwa kavaa miwani, akatoa miwani akatia mfukoni, alafu akatoa handkerchief tena akaisafisha akavaa tena. Hii haitaki macho, hii inataka akili mzee. Usitatizo haliko kwenye macho yako, liko kwenye ubongo. Nikamwambia sasa kama uelewi, hebu twende kwenye ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa rubaa yazidu fil khalqi ma yashau. Hebu nipe tafsiri ya mathna, thulatha, rubaa huku kunakohusu malaika, ili tufahamiane kwenye matumizi haya maneno, alafu nikurudishe huku. Alifunga virago na mkoba wake wa upindu, sikumuona mpaka leo. Siku hata mtaa gani aliopitia. Haya, tukipata nafasi tutasema kwa kirefu hayo, lakini iko tofauti baina mathna wa thulatha wa rubaa na ithnataini, thalatha na arba. Ni vitu tofauti. Kuna number and adjective, vitu tofauti kabisa. Kama katika Kiswahili kusema moja na mosi, mbili na pili, iko tofauti. Moja kitu kingine na mosi kitu kingine, ingawa vinakaribiana katika maana, iko tofauti. Jumaa moja au Jumaa mosi. Leo ni Jumaa ngapi? Sio Jumaa moja. Nini tofauti ya tungesema Ijumaa moja na Ijumaa mosi? Fanya maarifa tukutane Ijumaa moja, fanya maarifa tukutane Ijumaa mosi. Umeziona maana zilivyokuwa tofauti hizo? Hebu jitahidi tukutane Ijumaa moja, hebu jitahidi tukutane Ijumaa mosi. Umeona vitu viwili tofauti hivyo? Nikamwambia wewe una tatizo la Kiarabu na hata Kiswahili pia hujui. Halafu unavamia mambo makubwa namna hii. Katika kushindana, kila ukimbwaga mtu na maneno makali makali ndio inakuwa barabara. Ndio maana nikasema oh, masoksi wasituchokoze. Unaweza kutuona sisi mafedhuli, kumbe umeyataka eh?
Wewe unakwenda kuchokoza sega la nyuki, hata jinga la moto huna la kutishia. Shika dabi yako bwana. Twende tubuke mkongwe, tubuke. Kwa hivyo hizo ndo hususiyati. Wazawaju min ghairi mahrin, na kuoa pasina mahari ni mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sote sisi lazima tuoe kwa mahari, iwe keshi iwe deni, lakini mahari yawepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake kapata sheria kuwa bila mahari. Wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linnabiyyi in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin. Na mwanamke yoyote Muislamu akijizawadisha mwenyewe kwa Mtume sallam, kajilengesha, kajibwaga, mie wako, wahabat bure, kajipeleka linabii, kwa Mtume. In arada nabiyu, ikiwa na Mtume naye atataka, baada ya kurushiwa mpira akakubali kuudaka, an yastankiha, kumkubalia ndoa yake, khalisatan laka, huyo ni maalum kwako, min dunil mu'minina, pasina waumini wengine wote, wewe peke yako tu haki hiyo unayo. Kwa hivyo hata mie shekhe akijilengesha mwanamke hapa nikimkubali, mahari lazima yawepo, musamma au mithli, yatakayotajwa au yanayolingana na mwanamke, hamna cha bure. Eh? Akilipa yeye process natakiwa akugaie kwanza, uyapokee, halafu ndo ukalipe mahari. Sio alipe yeye huko kwa huko juu kwa juu, akupe kwanza, na ukikimbia ukatoka nayo unyoe hujamuoa, sasa itakuwa ni ugomvi, mashtaka. Akupe uyapokee wewe, halafu wewe ndo uende ukayatoe sasa yakiwa yako. Tumchukulie kama mtu mbali tu kakusaidia. Haya, twende hilo nalo tumelisema katika mambo mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhdhi safiyi min alghanaimi, na kuchukua kiteule katika ngawira, wa ghairiha, na mambo mengine. Safiyi, kiteule, maanake kile atakachokichagua yeye katika ngawira kinaitwa kiteule. Kuteua, asafiyi, kiteule, Kiswahili cha ndani hicho. Kiteule. Kiteule maana yake nini? Hii kwetu sisi iko sana kwa manahodha wanapokwenda kuvua. Wameshavua samaki, sasa wanataka kuja kurudi kuwauza kwenye mnada, nahodha anatafuta kiteweo kwanza cha nyumbani. Kwa hivyo anawapindua pindua samaki, anatafuta nguru moja, pima hivi, analichukua, sema hichi kiteule changu eh? Kiteweo ndio unaitwa unahodha ule. Wenyewe unaoita unahodha, anachukua unahodha wake kwanza. Halafu tena mnakwenda kuuza au wengine tena, halafu mnagawana na fungu lake lipo pale pale. Kwani jahazi ingezama, lawama ya kwanza angepewa nani? Sasa mbona ikipona mkarudi samaki hamumpi pongezi za kwanza? Si ndio hizi za kuchukua kiteule? Unahodha kiteweo cha nyumbani. Wewe unafikiri kazi ndogo ile kuongoza jahazi? Nyie mkatulia mnavua, yeye kashughulika kile yake yote na dude lile sije likazama lichakafanya kazi ndogo ile. Na mara nyingine linakuwa ndo lake mali yake, nyie kakuajirini tu mle ndani. Mtathubutu cha kusema? Unaitwa unahodha ule. Wengine wananuna, mkiona na ukachukua dude lote hili. Lakini naye anatakiwa kidogo afikirie, awe na huruma tena, sio anatesa na kunyanyasa. Ndio yale nilikwambia ni ya chakula. Zamani tunakula pamoja sisi, mazoea ya zamani, si watoto wote mnakula chakula kwa time, baba mama watoto wote mnakula pamoja. Sasa kama mchuzi unamwagiwa juu kwenye wali pale, yale manyama makubwa makubwa yote baba anayavuta upande wake kwanza, anaweka upande wake, na baba atasema tuleni, kwa sababu anajua mtagombana pale. Alafu mwisho anakuwa anachukua kisu, anafanya huruma, anachukua na sahani, anakata kidogo, haya nakuona ulikuwa unaikodolea macho, chukua nawe kipande hichi, nawe kipande, alafu mengine namaliza. Ndio tulikuwa tunanyamaza kimya, wazee wetu wanachukua unahodha wao. Siku hizo wafanyie watoto namna hiyo, sema baba anachukua nahodha, hii baba mroho, ndio kitakachofanywa. Utasikia maneno namna hiyo, baba mroho, inakuwa balaa. Tumebadilika sana, tumebadilika sana. Kwa hiyo asafiyu kiteule minal ghanaimi, katika ngawira, wa ghairiha, na sio kwa hayo ngawira na mambo mengine, anaweza kuchukua kile kitu ambacho yeye anakitaka. Na mwanzo ndio ilikuwa desturi za machifu. Mpaka mshairi wao mmoja alisema katika kuwaeleza machifu wa Kiarabu, anamsifu akasema, lakal mirbahu fina wasafaya wa hukmuka wanashitatu walfudhulu. Akamtajia Stahiki tano anazozipata huyo chifu kwa wakati huo katika mapambano, katika vita, katika kuongoza, ikiwemo hiyo safaya viteule. Na Mtume sallam alimaliza mgogoro kwa kutumia formula hii. Katika vita fulani masahaba walikuja wamepata mwanamke mmoja katika mateka, mtoto wa chifu mzuri kweli kweli. Ikawa kila sahaba anamkodolea jicho, na mwingine anasema usifanye mchezo bwana, mimi ndio nilotangulia mbele nikapigana mbele, usiteki mbele mbele, mzigo wangu le. Wakakaribia kutaka kupigana wenyewe kwa wenyewe, lakini sheria kwamba ngawira na vinavyotekwa vyote havigawiwi mpaka vifike kwa nani? Kwa Mtume sallam. Basi wameshafikisha wakaonesha vyote, na yule mwanamke akasema, huyu mwanamke akawaita wake zake, mchukueni huyu shoga yenu, atakuwa mke wangu huko. Masahaba akaanza kutazamana macho, ukorofi wako ungempata mie yule, tusingegombana, mimi ningekuwa nishamchukua yule. Wapi, kamaliza mgogoro, la kalmirba'u fina wasafaya wa hukmu. Atasema ni watu wote wameufyata mzigo, kachukua mwenyewe bwana mkubwa. Wako watu wanataka kumtia dosari mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hatua kama hizi, lakini ukirudi ndani kafanya busara kubwa, wangepigana wale wangepigana, yoyote angempata katika wao wangepigana wakafanyia na chuki, lakini kwa sababu kachukuliwa na mkubwa kuliko wote na wanamuogopa na kumheshimu, imebidi kila mmoja kaufyata kimya, mambo mko na barabara kabisa. Ndio wakati mwingine bakora zinasaidia katika umma, tandika kidogo hivi alafu watu watanyamaza. Aliwatandika bakora wakanyamaza kimya. Hiyo ndio safi, na ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa it'ami al-arabi alladhi jamaa fi ramadana kafaratahu li ahli. Hadithi hii tulipokuwa tukifundisha Bulughul Marami tulisema hadithi hii, na mpaka nikaambiwa shekhe unatukana. Nilisema hadithi ya maskini mwenye nye, ongeza mwenyewe kule mwisho inatosha. Basi haya, hadithi ya maskini mwenye nye inatosha. Tulieleza hadithi. Alikuja bedui mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikono kichwani, halaktu ya Rasulullahi, halaktu, anapiga makelele, nimeangamia ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, nimeangamia. Akamuuliza, una nini wewe? Akasema, waqa'tu ala mraati fi nahari Ramadhan, nimemwomba radhi mama watoto katika mchana wa Ramadhan, nimemwangukia. Anakusudia akafanya lile jambo mchana wa Ramadhan. Akamwambia, hal tamliku raqabatan ta'tiqha, je, unamiliki mtumwa kumwacha huru? Akasema hapana. Akaambia, hal tamliku an tut'ima miskina sitina miskina? Akasema hapana. Je, unaweza kulisha maskini 60? Akasema hapana. Akamwambia, je, unaweza kufunga miezi miwili mfululizo? Akasema, mmoja huu umenishinda, nimetandika mchana, sasa unataka kuniongezea na wa pili, si ndio makosa zaidi? Mtume akacheka mpaka meno yakaonekana. Akabeba sikaa kitako, akakaa kitako, mambo yanaendelea. Akaja mtu mmoja ana kikanda cha tende kama kapu hivi, kalileta sadaka. Alipo Mtume akaipokea ile, akamwambia chukua basi kile kalishe maskini kule kijijini kwenu. Akasema, unajua kwa taarifa yako, katika kijiji chetu maskini wa mwisho ndo mimi, na leo ndo nishapata chakula cha wanangu, alhamdulillah, asante sana bwana. Akamwambia, haya bwana, nenda kalishe wanao. Ndio hiyo maskini mwenye nyepesi nyepesi. Sasa ikishakuwa we atakula inakushinda, na Ramadhani mchana unashindwa kujizuia, we maskini yani we vurugu tu, ana vurugu huyu jamaa alikuwa. Sasa Mtume akamwambia haukikalishe. Sasa je, ina maana mtu akifanya kosa lile alafu akawa maskini hana uwezo ndo apewe na sadaka? Ndo sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio tunazungumzia sunna kama tunazungumzia hati dalili, dalili si ndio hii hapa ya kwamba alipewa tena na tende juu yeye, kishafanya kosa mchana Ramadhani kishamtandika mkewe, alafu na kapu la tende pia apewe akale. Tuweke makapu ya tende sasa kwa wanaotandika wake zao humu. Ile ilikuwa mahsusi tu Mtume sallallahu alaihi wasallam kamfanyia huruma yule basi, lisije likafanywa kiasi tukio lile kwa watu wengine katika mambo mbali. Lile ni mahsusi kwake yeye Mtume sallallahu alaihi.
Imefahamika mambo ya khususia. Khususia maana si vitu unavyovileta tena kwenye sheria huko, unavibakisha katika historia na kuvizungumza katika historia. He, hatari. Fahadhihi rukhasun khassa, basi hizi rukhsa maalum birasuli, kwa mtume alayhi salatu wassalam, rehema na amani ziwe juu yake. Tuna dakika ngapi mpaka adhana? Nne. Aya, basi wacha tusogee. Wa min alkhususiyati, na katika mambo makhususi ya Mtume sallam vile vile, kabulu shahadati Khuzaima wahdahu, kukubali ushahidi wa Khuzaima peke yake, mtu mmoja tu. Kwa kawaida ushahidi ni watu wangapi? Watu wawili, lakini Khuzaima alimkubalia ushahidi wa mtu mmoja, na kwa sababu Mtume sallam alikuwa anapata wahi, kwa hivyo ulimtosha ule ushahidi wa mtu mmoja. Fi qauli sallam, katika kauli ya Mtume aliposema man shahida lahu Khuzaima fahasbu, atakayeshuhudiwa na Khuzaima basi umemtosha ushahidi huo. Almukhassisu qawluhu ta'ala, yenye kuhusisha na kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wastashidu shahidaini min rijalikum, wekeni mashahidi wawili katika wanaume miongoni mwenu. Kwa mashahidi ni wawili, lakini katika kesi ya Khuzaima akakubali shahidi mmoja. Kwa hivyo haya ni mambo mahususi. Hiyo Suratul Baqara kwa aya zilizotajwa, namba zilizotajwa za aya. Ai, kwa maana anna nisaba shahadati ithnani, fungu la ushahidi ni watu wawili. Nisab ni fungu, fungu la ushahidi ni watu wa, yani upande wa mashahidi wawe wawili. Wastithnau Khuzaima, na kumvua Khuzaima liikhtisasihi bifahmi shay'in, kwa kuhusika kwake na kufahamu jambo, lam yafahamu ghairuhu, hajalifahamu mtu mwingine. Fala yuqasu alayhi, basi alikisiwi juu yake man kana mithluhu, atakayekuwa mfano wake, au arqa minhu, au hata kama kwa yuko juu kuliko yeye, waraan, kwa ucha Mungu, wa fahman, na kufahamu, wa sidqan, na kwa ukweli. Hatuchukulii habari za ucha Mungu, tunakusudia habari ya kwamba Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam kaona kuwa imetosha, basi na hili ni jambo mahsusi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si sifa ya Khuzaima, ni sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yeye karidhika na ushahidi wa mtu mmoja kwa namna aliyojua yeye, lakini sio kwamba kwa kuwa Khuzaima basi na masahaba wengine kama Khuzaima na wawe mmoja mmoja, haikufanyika hivyo. Kwa hivyo hajafanyiwa kiasi, imeishia hapo hapo. Tumefahamiana eh? Mimi naomba kwa leo tuishie hapa, tusiongeze. Tukienda huko vipengele vitatuchanganya, tutafika mahala tutasahau hata tunazungumza nini. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.